Funzo la pili ni mila zile za kishirikina hazijaachwa. Watu lazima wakapige ramli zao, wachelewe, na wale waliokwenda na wao wenye harusi pengine na wao ndio wamekwenda, walishaambiwa kwamba ikifika mwisho saa 10:30 wakija 11 msiwaozeshe. Kwa hivyo hawa huku wanachelewa wenye kuoa, na hawa ambao waliokwenda wanaotaka kuolewa mtoto wao wameshapewa wakati kwamba usizidi wakati huu, na wale kule wamezidi. Kwa hiyo jambo zuri linaingia uhasama ndani yake kabla halijatengenezwa. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu kubwa nalo ni watu wanapoachana, bado ule utamaduni wa watu kuandika zile karatasi za talaka za serikali ambazo msimamizi wa ndoa anapaswa yeye aitambue kwanza kwamba mwanamke huyu ninayemwozesha ni mjane na ameacha talaka moja au mbili au zote tatu, na ushahidi ni huu, haupo. Mmediriki kumwona walii pale akisema mtoto wangu mimi mwaminifu, na wakati ameachwa nimefuatilia huko kote, wameniambia kama amemwacha. Kwa hivyo tena haya mambo ya kuandikiana ya nini? Kwa hiyo kasharidhika, na alipoulizwa na shekhe, ina maana wewe uko tayari kuchukua dhamana? Akasema nipo tayari kuchukua dhamana. Sasa kama hajaachwa kweli, mume aliyesikia alikuwa amemuoa akenda mahakamani, shekhe akaitwa yule aliyefungisha ndoa, akaambiwa lete vielelezo vyako ambavyo ulimfungisha huyu binti kwa kuwa ni mjane na ukathibitisha kwamba ni mjane, uthibitisho wako ni upi? Haupo. Bado ni tatizo jingine ambayo au changamoto nyingine ambazo zimo ndani ya ndoa. Jambo la tano ambalo pia nalo ni muhimu ni kwa mujibu wa lile igizo, ni maisha baada ya ndoa. Mke kapata mafunzo ya ndoa, anajua taratibu zake, lakini bana, kama alivyosema yeye, tokea hajaoa mpaka ameoa hajaacha kutizama mpira mpaka saa 5 6 za usiku. Kwa hiyo anarudi nyumbani kwake, mkewe kashajipamba ndani, yule unanukia, saa 8 za usiku akitaka haki yake ya ndoa asema hapewi, na hapewi kweli, kwa sababu binti kashanuna. Kwa hiyo hii inatokana na ile ada ya kwamba baadhi ya wanaume na ndio wasimamizi ambao wakikosa hii taaluma hupelekea ndoa zao wao wenyewe kwa wenyewe kuziharibu. Kwa hivyo na hii ni moja katika funzo tuliyojifunza katika igizo letu hili. Kwa hiyo tunashauri sana wazee ambao mmehudhuria hapa pamoja na wanafunzi mnaomalizika, na ndugu mgeni rasmi, niseme kwamba pamoja na wahitimu wa ndoa, lakini kuna mashehe watatu watatu kutoka katika kila wilaya ambao nao ni waozeshaji wapo hapa, ambao nadhani ni fursa pekee ya kuweza kuzungumza juu ya hizi changamoto kama hizi zikitokea wakabiliane nazo vipi. Inshallah, asanteni sana.
Miongoni mwa kazi zake taasisi hii ni kusajili matukio ya kijamii. Tunaposema matukio ya kijamii yanakusanya kizazi, kifo, ndoa na talaka. Lakini pia ina jukumu la kutoa kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kwa mantiki ya shughuli yetu ya leo, nitazungumza kidogo kwa sababu naomba tuwe na saa fupi kwenye hili swala la ndoa. Kwanza ni upongeze mchezo kwa sababu elimu kubwa imetoka pale. Lakini sisi kwa kushirikiana na wenzetu wakadhi mkuu wa Zanzibar tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi ili kuweza kurahisisha haya masuala hasa ya kidini kwa upande wa serikali. Hivyo basi nipende kusema kwamba ndoa nayo ni kama tukio jingine lolote la kijamii ambalo linafanyika Zanzibar. Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanywa na shehe pale kutoa kile kipande, ile inaitwa ithibati ya ndoa. Kama taasisi yetu kwa mamlaka iliyopewa na serikali, sisi tunatoa cheti cha ndoa. Kwa hiyo niwaombe basi wafungishaji ndoa wote wakati wanapofungisha ndoa waweze kuwakumbusha wale wanaofunga ndoa kwamba kile pale sio cheti rasmi, Cheti rasmi kwa hapa Zanzibar kinatolewa na mamlaka ya usajili wa matukio ya kijamii hapa Zanzibar. Hivyo lieleweke hivyo. Lakini pia sasa hivi tuko kwenye mchakato, mlisikia hapo shehe akaingia akawa anaulizwa leseni, akasema kila kitu leseni, mpaka kwenye dini leseni. Ndio wakati unabadilika nao. Kama unaendesha Vespa au gari una leseni. Wale ambao wanapigisha ngoma pia wana leseni. Sasa ili tuondeshe hili wimbi la kila mtu ni mfungishaji ndoa, lazima kuwe na utaratibu ambao sisi na wenzetu ndio tunauandaa. Mwisho wa siku kila mfungishaji ndoa naye awe na leseni na anatambulika na serikali. Hilo ni lengo la serikali. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba wanandoa wote wakati mnapofungisha ndoa au mnapopata ithibati ya ndoa, mfike ofisini kwetu kuja kusajili ndoa yako. Pia katika tukio hilo hilo, ofisi yetu pia inahusika na usajili wa talaka. Kwenye igizo mmeona pale watu wanaulizwa huko kama kaachwa talaka nani, uthibitisho uko wapi? Whatever, inawezekana ikatoa ithibati ya talaka pale, lakini pia sisi kama mamlaka tunasajili talaka. Hayo matukio matano niliyoyataja tunatoa vyeti. Nipende kutanabahisha kwamba kuna kusajili ndoa na kupata cheti cha ndoa. Kilichofanyika hapa leo ni usajili wa ndoa. Cheti cha ndoa kinatoka kwa mamlaka inayohusika ambayo ni wakala wa usajili wa matukio ya kijamii hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mwalimu mkuu anatoa risala hapa nilikuwa nasikiliza na kutaka kujua kwamba kama jumuiya hii inafanya kazi Zanzibar, pia tulikuwa tueleze kati ya wale ambao wamepata mafunzo ni Unguja na Pemba au ni Unguja tu. Nafikiri hili kalisahau, lakini pia natakiwa tuambie kwa sababu kama Jumaza inafanya kazi Zanzibar, maana yake ni Unguja na Pemba kama sikosei. Kwa hiyo mara nyingine wewe unatueleza, je, Pemba nao kuna wangapi au elimu hii inatolewa Unguja tu?
Hii ambayo kwamba ina lengo jema la kuleta mustakbal mwema katika ustawi wa jamii wa taifa letu. Kiukweli ni hafla iliyokuwa tukufu yenye malengo mema ambayo inatokana na, kama watangulizi wangu walivyoeleza, na azma ya kutatua matatizo ambayo kwamba yanatukabili katika jamii yetu. Tatizo kubwa ambalo linazikumba familia zetu. Serikali imekuwa ikipiga kelele sana na kutafuta mwarobaini ambao utaweza kusaidia katika kuziweka jamii zetu katika mazingira yaliyokuwa mazuri ili shughuli nyingine za kitaifa ziweze kuendelea. Tutambue ya kwamba pale ambapo patakuwa hapana utulivu katika jamii, basi athari yake haitomalizia katika familia husika tu au kwenye ile jamii yenye tatizo lile, bali athari hii inaathiri taifa kwa ujumla katika nyanja zake zote. Tukija katika masuala ya kielimu, tukija katika masuala ya kisiasa, tukija katika masuala ya kiuchumi, tukija katika masuala ya kidini, tukija katika masuala mengine, watendaji wa hayo yote ni watu, na watu wanazaliwa ndani ya familia kutokana na baba na mama. Baba na mama ndio wanaotengeneza watu. Kwa hiyo tusipomtengeneza baba bora na tukamtengeneza mama bora, basi tunakoelekea mbele ni kwenda kufeli katika hali zote za kimaisha kwenye nchi. Na ndio maana kwa makusudio mazima serikali imeamua kuanzisha wakala maalumu wa usajili wa matukio ya kijamii, na zaidi pamelengwa katika swala zima la ndoa, Vifo, mambo ambayo kwamba ukiyatizama sasa serikali kuna maana gani ya kuanzisha? Lengo kwamba tunataka tufahamu nini ambacho kwamba kinaendelea katika jamii, tatizo liko wapi, tunapitia mazingira gani, ili jitihada ziweze kuelekezwa katika eneo lile, ili tuweze kuhuisha taifa letu, tuweze kuhuisha uchumi wetu, tuweze kuhuisha siasa zetu, tuweze kuhuisha katika nyanja tofauti ambazo kwamba zinategemewa kulipeleka mbele taifa hili kwa mustakabali mwema wa jamii hii. Ndugu zangu, swala la ulinzi wa maadili ya jamii si swala la serikali peke yake, kwa sababu serikali ni watu, na hili ni jukumu la kila mmoja wetu, na ndio maana ninatoa pongezi za dhati kwa jumuiya ya maimamu kwenye swala hili. Kwa kweli mimi ni shuhuda wa hili. Jumuiya ya maimamu wako mstari wa mbele katika kulikimbilia hili swala. Uanzishwaji wa chuo hichi cha jumuiya ya maimamu ambacho kinahusiana sasa hivi na masuala zaidi ya ndoa na mafunzo ya maadili ya ndoa, mimi najua wapi ilipoanzia, na mahakama ya kadhi ilikuwa kama kuna wadau, ukimtoa jumuiya ya maimamu mwenyewe, basi mdau namba 2 katika kulisukuma hili basi tulikuwa ni sisi. Walikuja walitushauri na tukakubalia, tukakaa pamoja, ukatayarishwa mtaala, ukaja tukaupitia kwa pamoja, na hawakufanya kwa kubahatisha, bali walifanya utafiti kwanza kwa kupita katika mahakama zetu kuweza kujua kwamba tatizo liko wapi, ili waweze kuweka mtaala ambao kwamba utaendana na hali halisi ambayo kwamba sisi tunataka kuitibu. Kwa hivyo nitoe shukrani za dhati katika hilo. Ndugu zangu na sote ambao kwamba tumehudhuria hapa, limezungumzwa kwamba chanzo cha kuanzishwa chuo ni talaka za kiholela ambazo kwamba zinatolewa. Talaka tunakubali kwamba ni sheria, na hakuna ambaye kwamba analazimishwa kukaa katika ndoa ambayo tayari haina maslahi naye, sababu asili ya ndoa ni kupatikana maslahi ndani yake. Kwa hivyo pale ambapo kwamba ndoa itakuwa haina maslahi, basi sheria haijakataza watu kupeana talaka, lakini lazima kuthibitike kwanza kwamba je, kweli maslahi hayapo? Lakini kabla hujaingia katika ndoa ukajua kwamba maslahi yapo au hayapo, basi unatakiwa kwanza kabla ya kuingia katika ndoa. Watu wanasema kuingia kwenye ndoa rahisi. Hapana. Kuingia kwenye ndoa sasa kisheria ndio ngumu kuliko kutoka, kwa sababu unatakiwa uchukue tahadhari kabla hujaingia ndani ya ndoa, uhakikishe kwanza kwamba ile ndoa ina maslahi ndipo uingie. Sasa tatizo ambalo kwamba tunalipata, tunakumbana nalo mahakamani, kesi za watu kudaiana talaka zimekuwa nyingi, na ukichunguza utagundua basi miongoni mwa sababu kwamba hawakupima kabla ya kuingia kwenye ndoa kwamba hii ndoa ina maslahi na wao au haina maslahi na wao. Ndugu zangu, swala la ongezeko la talaka halichangiwi na wanandoa tu peke yao, mke na mume, bali lina mikondo mingi. Sitaki nizungumze kwa urefu, lakini nitagusia yale matatizo ili tuweze kuyaona kwa pamoja, kwa sababu jamii yetu sasa hivi imejengeka, inaona kwamba ndoa ni swala la mke na mume, na ndipo pale wazee wanapodiriki kusema washakuwa watu wazima, kila mmoja akishakuwa na kwake, hawapo tena mikononi mwetu, yule ana mumewe, yule ana mkewe. Sasa nadharia hii ambayo kwamba tunakwenda nayo hii ndio iliyotupelekea sasa kuwa na wingi wa matalaka. Athari au matatizo yanaanzia tokea pale watu ambapo kwamba wanaozeshana, anakuja mume kuposa, hajulikani anatokea wapi, hajulikani mzee wake nani, mshenga wake nani.
Anafanya kazi gani? Anaishi wapi? Muhimu unaambiwa kwamba riski imetokezea. Na wakati mwingine watu kujipa madaraka ambayo kwamba si yao, kwa sababu swala la kupima kigezo cha mume ni la walii, si la mtu mwingine yoyote. Lakini ndugu zangu, ukweli usiofichikana, sasa hivi utaratibu tunaokwenda nao, kina mama wanapokea posa na kudai mahari. Kinachokimbiwa wakati mwingine utaona kwamba pengine baba akiambiwa atakataa, wakati swala la posa ni la hiari. Walii ana jukumu la kuchunga maslahi ya yule binti ambaye kwamba anakuja kuolewa. Kwa kama hakuna maslahi ya kisheria, yule binti atakwenda kupata tabu. Shaliona na mapema, ikatae posa, hujalazimishwa lazima uichukue posa. Watu siku hizi wanaoana kwa kumtizama mtoto wa fulani, huyu fulani unamjua, lakini mtoto wake unamjua? Kwa hivyo ule utaratibu uliokuwepo zamani, kupeleka posa ukaambiwa subiri, alafu mtaitwa, mtadaiwa mahari, subiri, kile kipindi chote kile watu wanafanya kazi zao. Sasa hivi hapana. Sasa hivi inakuja kugongwa hodi, mnaulizwa tu, vipi, mna chochote, mshajiandaa? Tushajiandaa, mnatoa harusi, mnataka lini? Tarehe fulani, watu wanaoana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatma Ali Musa, ni mhitimu wa Jumuiya ya Maadili ya Ndoa katika Jumuiya ya JUMAZA, na nimejifunza katika maadili ya ndoa na nimejifunza mambo mengi tu ambayo mengine nilikuwa nayajua na mengine ambayo siyajui. Nashukuru na mpaka sasa hivi nayafanyia kazi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zimetokea za hapa na pale. Kama jumuiya imejitayarisha kuzitatua changamoto hizi na bado jumuiya inaendelea na mafunzo mpaka sasa hivi.
Jina langu naitwa Radhia Hamis, ni mhitimu wa mafunzo haya ya ndoa katika chuo hichi cha Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA. Nimejifunza mengi katika chuo hichi kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa siyajui. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya nimeweza kuyatambua, kama pengine kuishi vizuri na mumeo katika ndoa yako, kuishi vizuri na majirani na hata ambao jamaa zako ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yamo katika ndoa, changamoto zipo. Ni vizuri kwamba kuweza kuishi vizuri katika ndoa na wanajamii kuwa na hamasa ya kujiunga na chuo hichi, kwa sababu endapo utajiunga na chuo hichi mengi utapata kujifunza ambayo ulikuwa huyajui katika jamii. Kijuujuu tu huwezi ukayajua, lakini vizuri ukaja ukapata mafunzo kutoka kwa walimu, wanaweza kukufahamisha mambo ambayo yanaweza kukusaidia katika ndoa yako.
Thuwaiba Hamadi Haji ni mhitimu wa mafunzo ya ndoa ambayo chuo hicho kipo chini ya ushirikiano wa Jumuiya wa Maimamu wa Zanzibar. Katika chuo hichi nimejifunza mengi sana ambayo hapo mwanzo nilikuwa siyajui na kwa sasa najua, natarajia kuyafanyia kazi hayo yote niliyofundishwa. Ni watu wengi ambao chuo hichi wanasema kwamba watoto ni wadogo ambao wanakuja hapa kujifundisha masuala ya kihuni. Wala hapa hakuna kufundishwa masuala ya kihuni, ni masuala tu ya dini ya kawaida ambayo inaanza tangu mtu kuchagua mchumba, jinsi ya kukaa uchumba, maandalizi ya ndoa mpaka kufika mtoto kuolewa. Na mtoto haanzi tu kwenye kuchagua mchumba kwamba achague yeye mwenyewe kwa matakwa yake. Kisheria ambayo mwanamke kaekewa kuchagua mchumba awe ni dini na tabia njema. Kwa mwanamke vimewekwa mwanamume kuchagua mwanamke vigezo kaongezewa na nasabu pamoja na mali yake, baada hivyo viwili. Kwa hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunichagua kuniuliza, na pia natoa ushauri kwa wazee, walezi, wazazi kuwaleta watoto wao katika hichi chuo ili kuja kujipatia mambo mengi na mazuri. Asante.